Kwenye maji machache kwenye vidimbwi vidimbwi, na kazi yake ni kuvizia kuku na bata. Sasa kuna watu tabia zao ni kama kenge, wanajiita mitume, manabii, lakini nasema huko tunakokwenda, tunakwenda kwenye maji mengi na lazima kenge wafe. Nasema lazima kenge wafe, na Biblia inasema hivi, mamba ni mfalme wa wote wenye kiburi, kwa sababu mamba yeye anaishi kwenye maji mengi, kazi yake ni kufurahia sehemu ambayo kuna maji mengi, na ndio maana kenge hawezi kwenda kwenye maji mengi. Sasa nasema hivi, huko tunakokwenda kuna mambo, huko tunakokwenda kuna mambo ya ajabu. Wale ambao sio wa rohoni wanaenda kuishia njiani.
Tunakwenda kwenye maji mengi, lazima kenge wote wauawe. Tunakwenda kwenye maji mengi, lazima kenge wote wauawe.
Wewe mwenyewe ni shahidi. Sasa hivi rushwa imetawala, na sasa hivi ukienda hospitalini, ukienda kutafuta kazi, mahakamani, polisi ndio usiseme. Sasa hivi kila kitu ni pesa, na sasa hivi ufisadi umeonekana ni cheo. Ndio maana nasema hivi, huko tunakokwenda kuna mambo. Sasa nasema hivi, wana maombi, ombeni sana, wachungaji, wainjilisti, mitume, manabii, huu ndio wakati, kwa kuwa huko tunakokwenda kuna maji mengi.
Tunakwenda kwenye maji mengi, lazima kenge wote wauawe. Tunakwenda kwenye maji mengi, lazima kenge wote wauawe. Nina ujumbe kwako ndugu yangu we, nina ujumbe kwako rafiki yangu we, unatakiwa kujipanga katika safari hii, unatakiwa kujipanga katika safari hii. Nina ujumbe kwako ndugu yangu, nina ujumbe kwako rafiki yangu, unatakiwa kujipanga katika safari hii, unatakiwa kujipanga katika safari hii. Penye ukweli uongo hujitenga. Tunakwenda kwenye maji mengi,